Tuko na stori ya Sitasahau Chumba cha Juma. Tumeishia sehemu ya 4 simulizi hii, sasa tunaendelea sehemu ya 5. Nikiwa namsogelea wanafunzi na walimu wote ni kama walipigwa shoti ya umeme kwa mshangao. Sikujali, nilimsogelea Madam Suzy na kumkabidhi ile kitu. Ah, alishtuka Madam Suzy. Alinyanyua fimbo na kunipiga nayo mgongoni. Katupe haraka, shenzi wewe. Alinifokea. Niliduaa bila kufanya lolote. Unashangaa nini? Nimesema katupe haraka. Taratibu niliondoka. Nikiwa naondoka niliwasikia walimu wakimuuliza Madam Suzy maswali. Inakuwaje mwanafunzi anakuletea salama iliyotumika? Walimuuliza. Mwenzangu hata sielewi. Ngoja katupe aje atueleze, aliwajibu Madam Suzy. Mazungumzo hayo yalinifanya nijue kile nilichokishika ni salama. Ina maana hii ni salama. Ndio nini sasa? Kwa nini ndani ina kama kamasi? Na kwa nini mwalimu kanifukuza? Nilijiuliza. Nilitupa shimoni kisha nikamfuata mwalimu. Alinishika mkono na kunipeleka ofisini kwake. Hivi Nura, tuna kichaa? Aliniuliza. Kwa nini mwalimu? Unaanzaje kuleta salama iliyotumika shuleni? Kwani salama ndio nini? Aliguna mwalimu. Alinitazama akahema kwa nguvu bila kuongea neno. Ulituambiwa tuwe wachunguzi, ndio maana nilipoiona ile niliokota nikakuletea. Nilikuwa nataka kujua kwa undani, nilimwambia mwalimu. Aliniambia ataniita ili tuzungumze zaidi. Niliondoka na kuelekea darasani. Nikiwa natoka ofisini kwake, walimu wengi walinitazama kwa mshangao na baadhi walinicheka. Sikuwajali. Nilienda darasani. Masaa yalikatika bila kuitwa na mwalimu. Muda wa mapumziko, wanafunzi wa madarasa ya juu walinifuata na kuniuliza maswali, lakini sikuwajibu. Hadi majira ya saa 7 tunarudi, Madam Suzy hakuniita. Tulitawanyishwa, nikarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani nikiwa na maswali mengi. Muda wote niliwaza yote yaliyonipata. Niliwaza kile kitu nilichokiokota ambacho Mwalimu Suzy alikiita salama. Niliwaza pia kuhusu kile kilichotokea kwa Daudi. Pia niliwaza kuhusu Juma na yote kwa ujumla. Kiasi fulani nilikuwa mpole sana. Na mapema sana nilienda kulala. Saa 2 usiku walinitia chakula, lakini nilikataa, nililala. Majira ya saa 9 usiku nilishtuka usingizini. Nilishtuliwa na sauti zisizo za kawaida chumbani kwa baba na mama. Hawa wanafanya nini? Nilijiuliza. Nikijiuliza hayo, zile sauti zilizidi. Nilimsikia baba na mama wakigumia milio ya ajabu sana. Sauti ya baba ilikuwa kama sauti ya Juma niliyomkuta nayo chooni anakojoa mkojo wa ajabu. Nilijikuta nimeshtuka. Itakuwa wanafanya mapenzi baada ya kuelekezwa na Juma. Niliwaza, hawa watu wana roho mbaya sana. Yaani mimi ndiye niliwaletea Juma, lakini baada ya kunishirikisha wao wameamua kufanya peke yao. Niliwaza, hapana, sipaswi kukubali. Leo na mimi nataka, nilijiambia. Juma alisema mapenzi wanafanya bila nguo, hata Daudi kula alinivua nguo. Niliwaza, haraka nilivua nguo zangu zote na kuelekea chumbani kwao. Nikiwa mlangoni zile sauti zilizidi. Mama alilalamika na baba naye aligumia kama alivyokuwa anagumia Juma. Haraka nilishika kitasa cha mlango na kuufungua. Lo, niliduaa. Hawataki kabisa kunishirikisha, ndio maana wameamua kujifungia. Niliwaza, moyo wangu uliuma. Niliona kabisa nimesalitiwa. Nilijikuta nawachukia ghafla tu. Nilitaka kupiga kelele lakini nikasita. Na mimi nitawanyima siku yake, nilijiambia. Niligeuza na kurudi chumbani. Nilipanda kitandani kulala, lakini ilikuwa bure. Usingizi ulinipita kushoto. Akili yangu yote ilikuwa kwenye zile sauti za miguno nilizozisikia. Yaani kabisa baba ananifanyia hivi mimi. Juma nimemletea mwenyewe kamfundisha, alafu saizi ananifanyia hivi. Nilijiuliza. Uchungu mkubwa ulinijaa moyoni. Nilijikuta nalia na kuona nimesalitiwa sana. Nikiwa nalia nilikumbuka matendo yote Juma alionifanyia siku ile. Nilikumbuka jinsi alivyokuwa ananishikashika kifuani na kunipapasa maeneo mbalimbali ya mwili wangu. Juma alisema kufanya peke yako inawezekana. Sema tu unakuwa umetenda dhambi ya uchoyo. Acha nitende hiyo dhambi, nilijiambia. Taratibu nilianza kujipapasa kwenye maungo yangu. Nilivishika vichocho vyangu na kuvipapasa kwa maridadi kama Juma alivyokuwa anafanya. Hali ya mwili wangu ilibadilika. Nilianza kuhisi vitu ambavyo nilivihisi ile siku Juma ananifanyia yale mambo. Nilizidi kujishika.
Muda ulivyoenda nilijikuta najishika kwenye maeneo ambayo Juma hakunishika. Nilijishika ikulu kwangu kwa umaridadi sana. Lakini Juma hakunishika huku. Nilijiambia na kutaka kutoa mkono, lakini hapana. Nako mbona nilijishika ninajisikia vizuri sana. Niliwaza. Niliendelea kujishika. Nusu saa mbele hali yangu ilikuwa mbaya. Maji laini sana yalinitoka ikulu kwangu. Joto la mwili lilinipanda. Nilijikuta sijiwezi. Shenzi, wao si wamejifungia, acha niende kwa Juma, niliwaza. Nilijifunika kanga moja na kufungua mlango. Moja kwa moja nilielekea kwenye chumba cha Juma. Niliugonga mlango kwa pupa na nguvu. Juma akaja kuufungua. Ile kuniona tu Juma aliubamiza mlango wake kwa nguvu na kutaka niondoke. Juma, Juma, niliugonga tena. Toka ise, sitaki tena matatizo na wewe, toka. Matatizo gani unazungumzia Juma? Tafadhali fungua mlango, fungua. Nilimuomba. Mba. Niligonga mlango wake, Juma hakufungua. Nilikata tamaa, pamoja na hali yangu ya mwili kuwa mbaya, niliamua kurudi ndani kwangu. Baba mkatili sana, sijui kamfanya nini Juma baada ya kumfundisha. Niliwaza nirudi ndani kwangu. Nikiwa kitandani, sauti ya baba na mama wakigumia iliendelea. Ah, ah. Nilimsikia mama akipiga kelele. Kadri alivyokuwa akigumia, nami ndivyo mwili wangu ulivyozidi kubadilika. Ikulu kwangu kulizidi kuloa. Kutokana na kutokujua cha kufanya, nilijikuta nalia. Nilijiingiza kwenye kiblanketi kangu na kuangua kilio. Nililia kama nimefiwa. Masaa kadhaa mbele nilipitiwa na usingizi nikalala. Asubuhi sana nikiwa najigeuza geuza kitandani, mlango wa chumba changu ulisukumwa akaingia baba. Nurat, mbona umelala mpaka saa hizi? Aliniuliza. Alinisogelea na kukaa pembeni yangu. Leo shule inakupasa kuwahi. Baba, wewe kumbe mchoyo. Nilimwambia. Mchoyo? Naanzaje kuwa mchoyo kwako? Mtoto niliyekuzaa mwenyewe kwa ajili yako nipo tayari kufanya lolote lile. Hata kufa nipo tayari, aliniambia. Maneno yake niliona kama kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Siku ya jali, niliendelea kumuita muongo na kumlalamikia. Usifanye hivi Nurat, kunilalamikia bila sababu sio sawa. Ina maana baba mpaka sasa haujui kosa lako? Ndiyo sijui, niambie tafadhali hilo kosa langu. Jana tulielewana vipi? Ulinituma nikamwite Juma ili aje kukufundisha. Lakini ajabu baada ya kukufundisha unamkataza asifanye na mimi. Na mlivyo wachoyo mmesubiri nimelala ndio mmefanya. Ah! Baba alishikwa na kigugumizi. Ah! Si unaona unashindwa hata kuongea kwa aibu. Wewe mchoyo, nimegundua wewe na mama ni wachoyo. Mnataka vizuri viwe kwenu tu. Hapana mwanangu, haipo hivyo. Tafadhali sana, haipo hivyo. Kama haipo hivyo basi naomba unifanye kama ulivyomfanya mama. Nilimwambia. Nilijitoa kwenye blanketi nikiwa kama nilivyozaliwa. Nilimsogelea na kumwekea chuchu zangu mdomoni pake. Je, nini kitaendelea kati ya Nurat na babake? Tuendelee kufuatilia sehemu ya 6 ya simulizi hii.